Tarehe 14 ya mwezi wa 4 ndio tarehe ambayo mfungo wa Ramadhani umeanza rasmi, na leo Waislamu wote duniani wameanza kuingia kwenye mfungo, na imekuwa ni siku muhimu sana na watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Tunaelewa mfungo unapofika inakuwa ni wakati ambao wengi wanamwelekea Mwenyezi Mungu na kuanza fungo. Sasa watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakiposti kutakiana mfungo mwema na vitu kama hivyo. Miongoni mwa watu ambao nao wameposti kwenye kurasa zao nimemwona Sanchoka ambaye kwa sasa anaitwa Miss SURRAIYA. Jina jipya kabisa ni SURRAIYA baada ya yeye kuwa mcha Mungu kweli kweli, na tumeona ameposti video akiwa anasoma Quran, lakini kwenye video hii ameandika maneno ambayo yanasomeka: Ramadhani Karim brothers and sisters. Wallahi hii sura Al-Bakri ni moja ya sura zinazoniliza sana kwenye aya zake nyingi, ikiwepo hizi sura za mwanzo. Katikati nilikuwa najizuia sana kulia. Kiukweli nimesogea sana, hata sijui nawezaje kuishika Qurani hivyo wakati sina muda kwenye dini. Allah amenifanyia wepesi wa ajabu, alhamdulillah. Hata hivyo nahisi naweza kusoma vizuri kidogo ya hivi, ila nimeamua kutorudia sababu leo mfungo mosi, nataka kusave energy kwa nitakapoweza mwili uadopt swaumu inshallah. Kaweka zingatio akasema, bado sina mwalimu, najifunza mwenyewe, ila nimepanga kutafuta mwalimu baada ya Ramadhani inshallah. Nitakuwa nimesogea kidogo, mwalimu asipate kazi kubwa. And nafanyia mazoezi ya ziada herufi an, manake kuna saa inakubali, kuna saa inagoma. Inshallah nitaiweza kama inavyotakikana. Mfungo mwema kwa wote na wapenda kwa ajili ya Allah. Alafu akaweka hashtag SURRAIYA. Kwa hiyo tunaona hii pia kwenye siku hii ametumia ukurasa wake kwa kusoma dua, lakini anasema kwamba hana muda mrefu kwenye dini, ila anashangaa ni kwenye jinsi gani ameweza kujifunza mwenyewe kusoma Quran, na tunaona ameweza, japo anasema hana mwalimu, lakini baada ya muda itabidi atafute mwalimu ambaye ataendelea kumnoa kuweza kujua kusoma Quran vizuri zaidi. Na anasema anaposoma sura hii anakuwa na machozi yanamtoka, inakuwa inamliza jinsi ambavyo anakuwa anasoma. Kwa hiyo yeye pia kwenye mfungo huu, mfungo mosi, ameamua kuzungumza na watu kwa kutoa dua hapo kidogo. Tuseme mfungo mwema kwa Waislamu wote duniani, lakini pia kubwa, achia maoni yako, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.